Hello, habari, karibu sana. Naitwa Isa Hamisi na Mtike. Karibu katika chaneli yetu ya utengenezaji wa vitu mbalimbali. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza au kupika kashata za ubuyu au ubuyu wa vipande. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu ili uweze kukauka. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unapaswa kuizingatia ni malighafi. Lazima uwe na unga wa ubuyu, kwa maana yale mabuyu ambayo yashasagwa tayari kama huu hapa. Unaona, huu ndio unga ambao naenda kuutumia siku ya leo. Lazima utakuwa na rangi, ladha. Leo sitaitumia ladha yoyote, leo sipendelee kuweka ladha katika ubuyu wa vipande. Ile ingekuwa katika ubuyu wa Zanzibar ningeweka. Lazima uwe na sukari, lazima uwe na sufuria, lazima uwe na maji, lazima uwe na chungio kama hilo hapo. Chungio kazi yake kubwa ni kuweza kuchekecha ili kuondoa ule uchafu. Pia leo nitatumia tray zangu hizi hapa, kwa maana mara kadhaa nimekuwa natumia sahani, lakini leo nabadilisha natumia hizi tray. Kwa hiyo vyote ni sawa, tunaweza kutumia zile sahani za plastiki au hizi tray, yote yakaenda vizuri. Kwa hiyo hatua nyingine, lazima uweze kuchekecha unga wako ili uweze kupata ule unga ambao ni msafi, ambao hauna zile chenga chenga kubwa na uchafu uchafu. Utaona hapo jinsi itakavyokuwa nazimwaga chenga chenga zake zinavyokuwa, kwa sababu ukija kupikia na hivi vikiwemo, basi ubuyu unakosa shape, unakosa utamu, unakosa hata muonekano mzuri yani. Sasa ukishachekecha tayari, kitu ambacho unapaswa kuanza, kwanza washa jiko lako, weka sufuria jikoni, weka maji, utaweka rangi, utaweka ladha kama unatumia, weka sukari, acha shira yako iive. Ikishaiva kama hivi hapa tayari, kwa maana hatua ambayo inafuata ni kuweza kumimina katika beseni lako ambalo ushaliandaa, inakuwa tayari kama hivi hapo. Unaona hapo nilimimina unga wangu ambao nilishaweka, kwa maana kwa vipimo ambavyo vipo niliweka, kisha nikaanza kukoroga kama hivi. Hakikisha unakoroga hadi kwa maana hadi unga uchanganyike vizuri, usipoteane, kwa maana unakuta sehemu zingine kuna weupe, sehemu zingine labda umetumia rangi nyekundu au njano au rangi gani, basi hivyo. Kwa hiyo kikubwa unapaswa kuchanganya unga wako uwe umechanganyika vizuri, kwa maana wote umepata ile shira. Kwa maana ule tunapozungumzia shira ni mchanganyiko wa maji, sukari, rangi, ladha. Unaona? Hiyo ndiyo shira. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kukanda ndio kama hivi hapo, unachanganya vizuri. Hapo jinsi unavyoona tayari hapo, kwa maana nishachanganya vizuri kabisa. Unaona palipo na wingi wa ubuyu wangu wote ni wa kijani, kwa hiyo hauna shida yeyote. Hatua ambayo inafuata hapo ni kuweza kuweka ubuyu wangu ambao tayari nishachanganya katika tray ambayo nishaiandaa. Ile tray unaipaka mafuta au unapakaza mafuta ya kula. Ukishapaka mafuta, lengo la kupakaza ile mafuta ya ubuyu wako using'ang'anie au usigande katika lile tray wakati wa kukata. Inakuwa safi kabisa. Sasa ukishamaliza, miminia rojo lako katika tray kama hivi hapa. Ukishaweka katika tray unapiga piga hivi, lengo ni kusambaza na kuweza kufanya uwe flat, ili hata utakavyokuwa unakata basi unapata shape ambayo ishakamilika. Hivi ndivyo jinsi ya kufanya. Kama unahitaji mafunzo zaidi, basi unaweza kufika WhatsApp tukakuelekeza jinsi gani ya kuweza kupika kwa maana kwa vipimo, au unaweza kujipatia vitabu vyetu ambavyo vipo hivyo. Kwa hiyo karibu sana WhatsApp uweze kupata haya mafunzo. Usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivi ndivyo jinsi inavyopikwa ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu. Na wewe kama unataka kuchangamkia hii fursa, unaweza kaichukua, kwa sababu kama shilingi 5,000 unaweza kutengeneza 5,000 nyingine, kwa maana ukapata mauzo jumla shilingi 10,000, ukatoa shilingi 5,000 ya mtaji, unapata faida shilingi 5,000. Sijajua ni biashara chache sana zenye sifa kama hii hapa, lakini ubuyu ni kitu kimojawapo au ni biashara mojawapo. Sasa ubuyu wangu ushakauka kama huu hapo. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kupimia na kuweza kukata. Jinsi gani ya kuweza kukata sasa inategemea na style ambayo unataka kukata. Wengine huwa wanakata tu miraba mirefu kama hii ambayo unauza kwa jumla, baada hapo anakata. Lakini wewe ambao unakata kwa lengo la kuuza, kama unauza reja reja au unauza mwenyewe dukani kwako au gengeni, basi unaweza kukata vipande vya 100 100 au 200 200, ukaweka katika container lako, kapek vizuri. Baada hapo ukaanza kupiga pesa tu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hebu angalia kwamba jinsi gani inavyopendeza ubuyu wangu umekauka safi kabisa. Hata ukikata hivi, yani unakuwa smooth pale juu inakuwa smooth kabisa, kwa hiyo hauna hata shida. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji mafunzo zaidi, unaweza kufika kule WhatsApp. Huwa nasema waje WhatsApp, ila unakuta mwingine anatuma message kwa njia ya kawaida kabisa. Sasa ukituma message kwa njia ya kawaida, huwa mara nyingi huwa sishughulikii message za kawaida, ila wanaokuja WhatsApp huwa nawahudumia. Wale ambao wanapiga simu huwa nawahudumia, kwa sababu namba zangu nimeziandika hapo ni 0653463133. Hiyo ni namba ya Tigo, unaweza kutafuta Utafuta kwa njia ya kupiga, au hiyo ndiyo namba ya WhatsApp. Kwa unaweza kufika WhatsApp ukaweza kusoma ubuyu wa vipande, nawe ukawa mtengenezaji au mpikaji wa ubuyu na ukawa mfanyabiashara, ukachukua tenda kutoka sehemu mbalimbali kwa watu mbalimbali, nawe ukaweza kunufaika na mafunzo ya ujasiriamali. Kitu kingine ni kuambia tu kwamba hakuna kitu kidogo, ila labda ubongo wa mtu ndio unaweza ukawa na mafikirio madogo, kwa maana kudhani kwamba kitu hiki hapa ni payless, kwa maana hakilipi, nonsense. Lakini katika uhalisia ubuyu wa vipande unalipa sana sana. Yaani ninavyosema sana namaanisha kwa sababu huyo ambaye nilisema anapata faida 5,000 ni mtu ambaye anauza kwa bei ya reja reja, ila anaweza kaamua nipate faida labda shilingi 3,000, kwa maana akawa anauza kwa bei ya jumla, kwa maana anayemuuzia naye pia anakuwa anapata faida shilingi 2,000. Iko hivyo. Pia unaweza kujipatia vitabu vyetu ambavyo tushaviandaa hivi hapa. Kuna usindikaji na kanuni zake, kuna Jikwamue Jiajiri Kwanza, kuna kitabu cha sabuni za tiba na kitabu cha usindikaji. Kwa hiyo kama unahitaji vitabu hivi vyote, vina vipimo vya kila kitu ambacho tunakifundisha, pia na hatua za utengenezaji, namba za uuzaji za wa malighafi mikoa tofauti tofauti. Karibu sana darasani uweze kupata mafunzo.